Kwa jina mimi naitwa Edward Maura, ni diwani wa kata Nainokanoka. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 tumeona public notice iliyotolewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia kwa meneja yake wa idara ya mahusiano Joyce, akijaribu kuelezea umma dhidi ya kijana wetu ambayo alipigwa na maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika maeneo Ormoti, kijiji cha Nainokanoka, kata ya Nainokanoka. Katika andiko lao hilo wametaja ofisi ya kijiji ya Nainokanoka kama ni watu ambao wamehusika, eti kusema askari hajampiga huyo mtoto, lakini vile vile wamenitaja kama diwani wa kata husika kwamba wameongea na mimi kuhusiana na sakata la huyo mtoto kupigwa. Kwa kuwa wao wametumia public note, nikaona ni jambo la msingi leo nitoe ufafanuzi ili upotoshaji uliofanywa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro isije ikawa inatuchafua sisi viongozi ambao tumechaguliwa na wananchi kwamba tuko nao katika matendo yao ambayo hayaendani na hadhi ya haki za kibinadamu. Ni wazi kwamba kuna huyo kijana aliumizwa na maaskari wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro walioko kwenye kanda ya Nainokanoka. Na baada huyo kijana kuumizwa, walimtoa meno yote. Baada ya kumtoa meno yote, huyo kijana tulimchukua haraka tukampeleka polisi. Lakini wakati kijana akiwa yuko polisi, ni kweli mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia naibu muhifadhi Bajuta walituita kama viongozi, tukaja tukakaa pale Karatu. Tulipokaa Karatu tukawajulisha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwamba kijana wetu ameumia na amesababishwa na askari wenu. Wao kama mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wakasema hatuwezi kusema ndio au hapana, lakini tutakachofanya tutawasiliana na jeshi la polisi kwa aina mbili, kwamba wataongea na OCD pamoja na OCS wa Ngorongoro, lakini vile vile wataongea na ofisi ya RCO mkoa wa Arusha ili kufanyike uchunguzi yakinifu na kubaini kwamba nani alimsababishia kijana hayo maumivu makali na kumsababishia atoke na meno zake zote. Kwa hiyo baada ya kuachana kwenye hicho kikao, sisi tulikuwa tunangoja ripoti inaandaliwa na jeshi letu ambayo najua ni jeshi la uweledi, jeshi la polisi. Lakini tulishangaa sana jana kuona kupitia kwenye tangazo la umma na baadaye muhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kupitia vyombo vya habari alikuja kukana kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro hawahusiki na kijana huyo, na wanasema kwamba polisi wametoa ripoti. Ni jambo la kushangaza, haiwezekani. Naamini kwamba jeshi letu la polisi ni jeshi imara. Jeshi letu la polisi naamini kwamba lina msemaji. Siamini kama ripoti ya mamlaka ya jeshi la polisi linasemewa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Lakini mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Watanzania wenzangu na watu wa Ngorongoro, tunajua kwamba alikuwa ni mtuhumiwa kwamba yeye ndio kampiga ndio amempiga huyo kijana. Sasa ni jambo la kushangaa kuona tena mtu ambaye yeye ndiye anachunguzwa ndiye anatoa taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba polisi wametoa taarifa kwamba hawajampiga. Mpaka hapo tulipo sisi kama wananchi tunangoja taarifa ya polisi tujue nani amemsababishia kijana wetu hayo maumivu. Tumeshangaa sana na ninasikitisha kuona eti mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ndio anatoka kwenye vyombo vya habari kulisemea jeshi la polisi. Tulishasema na hii nilisema kwenye vyombo vya habari na tumesema kwenye vikao vya hadhara, vyovyote vile lazima haki ya yule mtoto ipatikane, nani kampiga. Lakini naenda mbali zaidi, mhifadhi wa Ngorongoro pamoja wanasema kwamba eti tunachanganya zoezi la watu kuondoka kwa hiari katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na mtoto kupiga. Sisi kama viongozi na wananchi wa Ngorongoro, la hasha, haina mahusiano yoyote. Watu wote waliokwenda Msomera wamekwenda na meno. Kama kipengele ya kuwapeleka watu Msomera ilikuwa ni kung'oa meno, ingetakiwa watu wote walioko Msomera wasiwe na meno. Tunajua meno ya binadamu haihusiani kwa vyovyote vile na swala la uhamaji kwa hiari. Kwa hiyo mamlaka, kitendo cha mhifadhi wa Ngorongoro kuamka na kusema kwamba yeye na maaskari wako hawajafanya hicho kitu, ni mhifadhi anaendelea kuwachochea vijana wake kuendelea kuvunja haki za binadamu na kuwaonea wananchi katika eneo la Ngorongoro. Kwa hiyo mpaka leo msimamo wetu kama wananchi, kijana huyu amesababishiwa maumivu na amesababishiwa maumivu na watu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Endapo ripoti ya polisi itatoka, Tunaamini wenye haki ya kupata hiyo ripoti ni sisi viongozi wa yule mtoto pamoja na familia ya yule mtoto. Lakini haki haipatikani ofisi za Ngorongoro. Kijana huyo tulifungua kesi na tunamfikisha mahakama siku yoyote kuhakikisha kwamba haki ya huyo mtoto inapatikana. Nguvu kubwa wanaojaribu kufanya ni wao ndio wamefanya. Sasa kwa sababu wamefanya jambo ambalo halistahili kufanyika, wanajaribu kujificha ndani ya propaganda. Kwa hiyo uhalisia utakuja kuonekana tu. Mtoto huyu alikuwa yuko machungani Oromoti. Maaskari wa kanda mamlaka hifadhi ya Ngorongoro wakapanda. Mtoto huyu alikuwa na vijana wengine. Walipopanda, huyu mtoto akajaribu kukimbia baada ya kuwaona maaskari, kwa sababu wale maaskari wanawapiga tu wananchi sasa hivi. Kwa hiyo automatically wananchi wakiona tu maaskari wanakimbia. Sasa huyu mtoto alivyokimbia wakamshika. Alafu huyu mtoto mwenyewe kasema kwamba amepigwa na mtutu wa bunduki huku nyuma na kitako wa bunduki. Kwa hiyo mtoto mwenyewe ni shuhuda. Sisi kama nilivyosema tu juzi hapa karibuni, kiukweli tunaonewa kupita kiwango. Tunaonewa kupita kiwango. Ukijaribu kuangalia mhifadhi wa Ngorongoro ana majukumu makuu matatu: kuangalia wenyeji, utalii na uhifadhi. Lakini leo vijana wake wanawapiga watoto wa wenyeji badala asimame kama mediator hapa katikati, kwa sababu inawezekana hata yeye hajawatuma hao maaskari. Lakini kitendo cha yeye kutoka hadharani na kudeclare interest as hivi yeye kama ni chombo cha uchunguzi, inaonyesha moja kwa moja kwamba anawakingia vijana wake ili waendelee kuwaumiza watu. Kauli yetu ya mwisho ni kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro waache mara moja unyanyasaji dhidi ya wananchi.
Ukweli ni kwamba na mimi niseme na sisi kwa ujumla tumeliona kwenye mitandao, na mwanzo tulivyosikia habari hizo tulikwenda kijijini na Enokanoka, tulikutana na uongozi wa kijiji, tulikutana na polisi vile vile, na polisi nadhani walishalielezea hili, walikanusha kwamba hicho kitu hakipo, na askari wangu mimi hawawezi kufanya hivyo, na sijui kwa nini wafanye hivyo, hakuna sababu. Kwa hiyo hiyo tukio sio kweli na sio kweli kabisa, ni uzushi. Nadhani wanataka kuchanganya mambo hapa, wanataka kuchanganya zoezi la kuwahamisha na siasa zisizo na tija. Kwa hiyo sisi, mimi na askari wangu, kwa kweli hatukufanya hivyo. Wao walikwenda, kimsingi mtu akidhurika anakwenda wapi? Si polisi. Na polisi tulikaa nao wote wakasema hakuna hilo tukio lilotokea. Kwa hiyo ni upotoshaji tu usio na msingi. Kama mnavyofahamu, zoezi la kuhamisha wenyeji kutoka ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera na Kitwai bado linaendelea, na kwa kweli niseme linaendelea kwa ufanisi mkubwa. Juzi tumeendelea tena na hili zoezi, tumehamisha wenyeji wengine kwenda Msomera na Kitwai. Lakini kama nilivyoongea awali, sasa hivi tumeanzisha utaratibu, sababu waliomba wao wenyewe. Tumeanzisha utaratibu wa kuruhusu wanaotaka kwenda sehemu nyingine yoyote ambayo wao wanapenda. Tuliruhusu kwamba tutawapa kipaumbele vile vile na tutawalipa fidia zao zote na tunawaruhusu kwenda huko. Hakuna amani iliyovunjwa ndani ya hifadhi kwa kweli kwa kipindi chote hiki ambacho tumeanza zoezi hili la uhamasishaji na uhamishaji wa wananchi kwenda Msomera na kwenda sehemu nyingine ambazo tutaka. Hakuna haki iliyovunjwa kabisa. Na hili zoezi kama nilivyosema awali, sisi tumeruhusu waende mahali wanapotaka kwa hiari, na bado tutaendelea kuwahimiza waende sehemu nyingine zozote kama sio Handeni, sehemu nyingine zozote kwa hiari. Sisi hatujabadilisha uhiari wa hili zoezi. Tunachofanya ni hili swala la kuhama, walianza kuhama wenyewe kwa sababu zao. Baada muda mrefu tu wamekuwa wakihama na wana makazi sehemu nyingine nyingi mengi tu Tanzania, na sisi hatuwazuii wasiende huko. Sisi tulichofanya ni kuformalize, kuhakikisha kwamba tunawawezesha, kwa sababu sio gharama ndogo kuhama. Kuna fidia ambayo tunatakiwa tuwalipe. Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo kwa nia nzuri ya kuwasaidia wenyewe. Walishahama ndani ya hifadhi wengi, wakaenda sehemu nyingine. Sasa sisi tukasema kwa sababu wanahama, wameona hali halisi ilivyo, basi tuwasaidie, kwa sababu gharama ni kubwa.
Kwa tunawasaidia, tunaendelea kuhamasisha, tunaendelea kuwalipa fidia, tunaendelea kuwajengea nyumba. Sidhani kama kuna wema zaidi kuliko huo. Mimi sijawahi kuuona. Naona serikali ya Mama Samia kwa kweli ina wema sana. Na washauri wote kwa kweli ambao bado wako ndani ya hifadhi, naendelea tena kuwaasa, zoezi la kuhama kwa hiari bado linaendelea. Kwa hiyo waangalie uwezekano wa kuendelea kujiandikisha. Tutawalipa fidia, tutawajengea nyumba, wahame sehemu ambazo ama wanazopenda wenyewe ama zile ambazo serikali imewapangia waende. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha na nadhani ni vizuri kweli kuendelea kuhama kwa hiari.